Heshima, tabia zake ni njema, aliyetoka kwa karima. Karibu sana Ramadhan.
Kama vile hazijaiva, lakini rangi ni rangi ya rutab. Sasa kuna ya njano na nyekundu. Sasa Mtume alikuwa anaanza na rutab au tamri. Ama Mtume hakupata siku hiyo tamri, alikuwa anatumia nini? Anatumia tende ambazo ndizo hizi tulizokuwa nazo madukani mwetu. Mtume akasema fa in lam yajid, ikiwa Muislamu hakupata tende na hakupata rutab, fa ala ma'in, basi aanze kufutari kwa kunywa maji. Kwa hiyo ima ni maji au juisi, maziwa, umepata ndizi, umepata chungwa, umepata tikiti, umepata nanasi, umepata chenza, umepata labda chochote kile utakachokuwa umekipata katika matunda yanayoliwa ni halali, ni vizuri, lakini sio sigara. Wavuta sigara, wavuta fegi, mmenisikia? Sio fegi. Sigara ni sumu na ni haramu, na ndio maana wenyewe wamesema warning, cigarette smoking is dangerous to your health. Onyo, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako, because one cigarette, sigara moja ina 3 drops za nicotine. Sigara moja ina matone matatu ya nicotine, na one drop ya nicotine, tone moja la nicotine, ukimpa sungura ukamnywesha anakufa. Na sigara moja ina zaidi ya nicotine, ina zaidi ya drop 7. Sasa padai mtu anavuta sigara, paketi moja ina sigara ngapi? Zinakwenda sigara 12, si ndio? 20. Sasa kwa siku mtu anapiga sigara 20. 20 mara umri wa miaka 50. 20 mara 50. Ina maana umevuta sigara ngapi mpaka kufikia umri wa miaka 50? Sigara ngapi hizo? Utakuwa umevuta sigara nyingi sana. Sasa unakuwa unaua. Na sigara ni sumu. Kwa nini? Inaua white cells, ambao hawa white cells ni viumbe ambao Mungu ameweka katika mwili wako wewe mwanadamu. Na hawa white cells wanashambuliwa na wadudu, kwa mfano kama corona na ukimwi, wanakimbilia kwa white cells na kuwaua moja kwa moja, ndipo pale mwanadamu anapata madhara. Kwa hiyo wavuta sigara, Waislamu wenzangu, acheni. Kwa hiyo kwa sababu huwa tunasubiriana hapa, mtu anasubiri tu akisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ndugu zangu, sigara ni haramu. Ukienda kwenye transformer ya TANESCO imeandikwa danger. Sawa? Danger in Kiswahili maana yake nini? Na kuulizeni, danger maana yake kwa Kiswahili ni nini? Hatari. Hivi pahala ambapo ni hatari unaruhusiwa kupita? Na pahala ambapo ni hatari unaruhusiwa kukaa? Kwa mfano, polisi wamekaa hapa, wana kazi yao maalum. Wanakwambia ukitaka kupita pale, wanakwambia pita kule. Je, ukipita hapa wakikuchukulia hatua, wakulaumiwa ni nani? Ni wewe mwenyewe. Polisi hana lawama, sababu anafanya kazi yake na ni salama na kwa maslahi yako wewe, lakini unapita pale. Basi ndivyo ilivyokuwa. Alafu sigara, ndugu zangu, katika watu wanaopendana sana duniani, wavuta sigara, watu wa aina mbili wanapendana sana duniani: madereva wa magari wanapokuwa wanaelezana habari ya trafiki yuko wapi, hata kama hawajuani. Dereva anayetoka Kigoma na anayetoka Songea wakikutana njiani tu, wana ishara wenyewe wanapeana kwamba jamaa wapo. Halafu na wavuta sigara, ikiwa mvuta sigara mmoja hana kibiriti na mwingine ana kibiriti, basi weka hapa tu, basi wakapeana kama wanapigana kisivi, basi amewasha. Kwa hiyo ndugu zangu, acheni kuvuta sigara. Na katika chakula ambacho hakina adabu ni sigara. Hivi mna habari, hata siku nyingine misikitini kwetu tunapokwenda katika vyoo pale, kuna watu wanavutia sigara chooni, unakuta harufu ya sigara chooni. Kwa hiyo tunachotakiwa kufutari ni kufutari chakula ambacho kinakubalika kisheria. Katika moja ya mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Sunan Tirmidhi Na Sunan Abi Daud anasema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa ni sunna ya Mtume, yuftiru qabla an yusalliya, Mtume alikuwa anaanza kufutari kabla ya kusali, ala rutabat, tende aina ya rutab. Fa in lam yakun, kama hakuzipata, fa ala tamarat, anapata zile tende za kawaida. Fa in lam yakun, kama hakupata tende, hasawati min ma, alikuwa anapata fumba moja la maji. Kwa hiyo tujitahidi kufata hizo, ni katika adabu saum. Katika adabu nyingine, katika adabu saum, as-sahur, daku. Ni sunna kula daku. Wenyewe wanachuoni wanasema as-sahur, kalimati as-sahur bifathi sin ma yukalu fi sahar au fi waqti sahar. Sahur, neno sahur ukiliweka fatha juu ni chakula kinacholiwa usiku wa manane. Wasuhuru bidhammi sin huwa al-aklu. Ukisema suhur ni kule kula kwenyewe, ni kule kula kwenyewe, lakini sahur ni kile chakula kinacholiwa usiku wa manane. Kwa hiyo ndugu zangu, katika hadithi hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, tasaharu, kuleni daku enyi Waislamu, fa inna fi sahuri, hakika katika kula daku baraka, kuna baraka. Qala alulama, wanachuoni wakasema, wal hikmatu fi dhalika, hikma kwamba katika kula daku kuna baraka, attaqawi ala sawm, unapata nguvu ya kufunga, na sio sigara, sio mirungi, sio pariki, si ugoro. Maana ugoro ulikuwa ambao unachukua first class, ulikuwa ugoro kutoka Tanga. Pote utakuta ugoro kutoka Tanga, kutoka Tanga. But now ugoro from Nairobi. Kuna ugoro kutoka Nairobi. Kariakoo kuna mitaa umeandikwa. Huwa napita naangalia na ugoro kutoka Nairobi. I don't know why kutoka Nairobi. Ugoro wa Nairobi una nini? Ina maana utakuwa una quality nzuri. Na walaji ugoro vijana, unamkuta Sharo Baro kavimba hapa kama kapigwa kichwa, utamkuta yuko. Mwingine utamkuta hivi hivi. Una matatizo gani? Tumeelewana vizuri? Lakini na wasiwasi katika huu ugoro itakuwa wengine wanatumia, wanachanganya na oxygen. Sheikh Juma, unajua oxygen kwa lugha ya mjini? Oxygen, ukisikia jamaa anavuta oxygen ujue bangi. Hiyo ndio lugha ya mjini. Sio oxygen kwamba anavuta oxygen, hiyo bangi. Yaani unachanganyika na vijana alafu unawasikia, kumbe inaitwa oxygen. Mbea ya mwanangu anavuta oxygen baba. Oxygen mwanangu ukivuta kama uko Ulaya. Kama uko Ulaya tu. Afu unaona kama Vitz Harrier zinapita nyumbani kwako. Oxygen hiyo bangi. Na vijana wameharibika sana sana. Unamkuta mtoto amekaa, unamkuta anatetemeka namna hii kama anaumwa ugonjwa wa baridi. Sasa hii ni haramu. Katika kula daku, hadithi nyingine katika Mustadrak al-Hakim ya Abu Abdullah rahimahullah, hadithi ya 425, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia Waislamu, wasta'inu bita'ami sahari, jisaidieni kwa kupata nguvu kwa chakula cha usiku daku, ala siyami nahari, kwa ajili ya kufunga mchana. Ndugu zangu, huwa zinapigwa ngoma za daku, daku kula, daku kula, daku kula, zinapigwa zile. Ukweli, Allahu alam, Sheikh Juma utanisaidia na Sheikh Mwaita, sioni ni wapi Mtume aliwapigisha maswahaba ngoma ya daku, isipokuwa ni mila zetu tumeamua kuweka. Lakini kibaya zaidi, hao wapiga daku wengine wanakuwa wamevaa koti, lakini hapo wanakuwa kama wana ujauzito kitambi. Lakini katika kupiga ngoma za daku watoto wa kiume wanakata viuno. Sasa mtoto wa kiume, mwanaume sio vizuri kukata kiuno mbele ya wanaume wenzio, noma, watakudhania vibaya.
Maana kuna methali ya Kiswahili inasema kumdhania vibaya mtu ni vibaya. Kumdhania mtu vibaya ni vibaya, lakini na wewe kusababisha watu wakudhanie vibaya ni vibaya. Wewe sio katika wale, lakini unakata kiuno. Tena kiuno chenye laini kama unga unaokwenda kutengenezea chapati. Wewe unadhani wanaume wenzio watakuelewa vipi? Watu toto hilo. Utajua toto hilo. Tena sio toto tu, nyanya. Sasa ni mambo yanayofanyika, nadhani kwa wale sio Waislamu wananisikia, tunaomba wasahihishe ufahamu wao. Kupiga daku, ngoma za daku katika sura 114 katika Qur'an, ngoma za daku hazimo, isipokuwa ni mila zetu. Labda mimi ni mtu wa Kigoma Muha na ngoma zangu, huyu Msukuma, huyu atakuwa Mnyakyusa, huyu atakuwa Mbondei, sio atakuwa Mngazija, sio atakuwa nani, sio atakuwa nani. Lakini Mtume hasa yeye kama yeye, hapana. Katika moja ya mambo ambayo tunayofundishwa sisi Waislamu kuyafanya katika mwezi wa Ramadhani ni kutoa sadaka, kuwafuturisha watu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipata kuulizwa, ayu sadaqatin afdal, ni sadaka gani iliyokuwa bora? Qala sallallahu alayhi wasallam, sadaqatun fi Ramadhan, ni sadaka inayotolewa mwezi wa Ramadhan. Na kuombeni Waislamu wenzangu, tujitahidi kutoa sadaka, tufuturishane, tulishane, tunyweshane. Wewe unaweza kaamua kwamba Sheikh Rusaganya mwezi mzima uje ufuturu kwangu, sawa. Nyumbani kwangu mimi kila siku naaga kwa mama watoto nakwenda kufutari kwa huyu shekhe huyu. Nyumbani kwangu nimeacha nini? Kama una thamani na mimi, nifanyie mahesabu, tufuturishane. Ndugu zangu, sadaka ni jambo jema sana sana sana. Ukienda katika Suratul Saba aya 39, Allah anasema wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuhu, chochote mtakachokitoa katika khairat, min shay wa shay'un nakira, ayu shay'in tunfiquhu fi turuqil khairat, kitu chochote utakachokitoa katika njia za khair, Allah anakiona, atakupa mbadala. Kwa hiyo tutoe sadaka. Sadaka ni ibada kubwa sana, na ndio maana Mtume ametusisitiza sana yanapotokea mabalaa, misukosuko, maradhi, vimbunga, ukame, ugumu wa kazi, tutoe sadaka. Ugonjwa, tutoe sadaka. Mtume amesema wajiu amwaja albalaa bisadaqa, yakabilini mawimbi ya misukosuko kwa kutoa sadaka. Tutoe sadaka, Waislamu wenzangu, tuwalishe watu, tuwafuturishe watu. Yani katika mwezi wa Ramadhani mtu unaongeza zile khairati. Bana wewe tuzungumze bana, ni wewe na mimi. Una watu wangapi bana? Mimi na watu watatu. Samahani lakini, samahani kukuuliza. Ambia hamna neno, na watu watatu. Sawa. Watu watatu ndio. Sawa. Asante bana. Baada ya siku tatu nitakutafuta. Unafanya mahesabu. Sukari kilo 5. Unga wa sembe kilo 5. Unga wa ngano kilo 5. Tambi kilo 5. Mafuta ya kupikia au mkaa. Naona mkaa unapotea potea. Gesi. Sawa. Nampa. La sivyo umemfanyia mahesabu, unampa mzigo. Tayari umeshamfuturisha na umemlisha na daku. Sasa mwenyewe inawezekana wewe unampelekea futari, inawezekana pesa umempa, ana jambo lake lingine likamsaidia. Innamal a'malu binniyat, Allah anakuangalia. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwafuturishe watu. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alayhi wasallama ametusisitiza sisi Waislamu kuyafanya haya mambo ambayo yatakayoweza kuongeza fadhila. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema hivi, man aftara saiman, Muislam atakayemfuturisha aliyefunga, Kana lahu mithlu ajrihi, analipwa mfano wa malipo yake. Ghaira annahu la yanqusu min ajri as-saim shay, isipokuwa yule mfungaji hapungukiwi na thawabu zake. Umekuja kwa mfano unamfuturisha huyu bana, sawa? Wewe uliomfuturisha huyu unapata thawabu za mtu mzima, tena ni thawabu za mfungaji ambaye hajasema uongo, hajatukana, hajaangalia jambo lolote la haramu. Sasa angalia, umemfuturishia mtu nyumba nzima, watu wanne watano, thawabu zote unapewa wewe, lile salio lote unapewa wewe. Rawahu Tirmidhi fi kitab as-siyam, babu ma jaa fi al-i'tikaf idha kharaja minhu, hadithi ya 807 katika Sunan Tirmidhi. Hapa tunapata fundisho kwamba kufuturisha ndani ya mwezi wa Ramadhani kuna fadhila kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja Mtume aliwauliza swali. Nisikilizeni hili swali. Abdullah ibn Mas'ud ibn Habib Al-Hudhali radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ayyukum malu warithihi ahabbu ilayhi min malihi qalu ya Rasulullah ma minna ahadun illa maluhu ahabbu ilayhi. Siku moja Mtume aliwauliza masahaba, enyi masahaba wangu, ni yupi kati yenu nyinyi mali yake, mali ya mrithi wake anaipenda kuliko mali yake? Masahaba akamwambia Rasulullah, kila mmoja anapenda mali yake. Mtume akawaambia, malu fa inna malahu, hakika mtu mali yake, ma ni ile ambayo qaddama, ameitoa katika njia za khair. Umetoa sadaka, umenunua umeme, umegharimia usafi wa msikiti, umegharimia usafi wa mazulia, umegharimia ujenzi wa msikiti, upakaji rangi wa msikiti, umegharimia pahala ambapo kwenye madrasa panaposomwa Qur'an, umemwangalia mwalimu anayesomesha Qur'an, umemwangalia imamu wako, muadhini wako, mfanyakazi wa msikiti, umeangalia usafi wa sehemu ya mali watu ya msikiti, sawa? Unaangalia Mtume na maeneo mengine. Akasema wamalu warithihi, na mali ya warithi wake, ma akhara, ni ile aliyoichelewesha. Kwa hiyo ndugu zangu, tutoe sadaqa. Hadithun rawahu al-Bukhari fi kitab ar-Riqaq, babu ma qaddama min mali warithi fahuwa lahu. Tunapata fundisho kwamba mali yako ni ile uliyoitoa. Ndugu zangu, tutoe sadaqa. Shahru Ramadhan au Ramadhan mausimu al-istithmar. Ramadhani ni msimu wa kuwekeza, ni msimu wa kuwekeza, na salio la thawabu Ramadhani linapanda. Kwa ndugu zangu, fanyeni mahesabu. Mnanisikia msikitini na mnaonisikia nje ya msikiti, tufanye mahesabu. Angalia una uwezo wa kufuturisha watu wangapi katika familia. Mtu unamvamia tu, na siku nyingine unasubiri Ramadhani, kabla ya Ramadhani siku mbili siku tatu, unamkabidhi mtu fungo. Na inawezekana kuna mtu anaweza mfuko moja sembe, mfuko moja nini, mfuko moja nini, halafu unamkabidhi. Umeshafanya wajibu wako. Wallahi, khairati hizi tunazosema na zile wanazozifanya watu, ingelikuwa Allah anaondoa screen tukaona kuna watu wangetamani wafe sasa hivi, angesema Mungu we niondoe mapema, mimi nangoja nini huku? Kwa sababu anaona Mwenyezi Mungu alivyomwekea. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu kufanya khairati. Ijumaa iliyopita Sheikh Mwaita, nilikuwa katika msikiti mmoja na khutba ya Ijumaa nazungumzia habari ya sadaka. Ndiye alikuwa katika msikiti mmoja khutba. Maanake mimi shekhe ni Fosel. Mimi ni Fosel. Plate namba yangu ni Deiwaka. Umesikia? Huku nyuma nimeandikwa nini? For sale. Afu plate number ni Deiwaka. Sasa nimekwenda kwenye msikiti mmoja mi Deiwaka alafu for sale. Nikazungumzia habari ya sadaka, hadithi za Mtume. Lakini watu wanasema nimekwenda kutoa yale mawaidha na muombea sadaka imamu. Nikaambia hapana, haya ni mambo ya kawaida.
Shekhe, hata ukifanya hivyo utaulizwa vibaya. Na nikawaambia niko juu ya mimbar kama hivi, nikamwambia nakuombeni Waislamu, toweni sadaka, waangalieni maimamu wenu, waangalieni maimamu wenu, waangalieni wafanyakazi wa misikiti, wanamume kwa wanawake, waangalieni walimu wenu wa Qur'ani wanaofundisha madrasa, wanafanya kazi kubwa sana. Mtoto mmoja ametolewa chuoni Sheikh Juma, hajaenda na shilingi 200 kila Jumamosi. Mwalimu akamuuliza yule mtoto, mbona leo hujaja na 200? Baba hajakupa? Akamwambia baba hajanipa, kwa sababu ni ada ya pale chuoni, mwalimu ameweka kama sehemu angalau ya kujisaidia. Akampigia simu baba, mzee, mbona hujampa mtoto 200? Akamwambia wewe mwalimu vipi? Nyie maustazi vipi? Mbona mnapenda hela sana? Kwani 200 nini? La sivyo mtoto mwenyewe namtoa. Kamtoa chuoni kwa shilingi 200. Na kuulizeni swali, kuna mtu anamtoa mtoto shule, school wenyewe mnaita kwa Kiingereza ndio shule, na kwa Kiarabu ni madrasa. Mtoto akienda kusoma Qur'ani madrasa, akienda shule school. Maana yake ni nini? Zote ni shule tu, sawa? Hivi mnafahamu kwamba wazazi wengi tunadaiwa ada katika madrasa zetu hizi za watoto? Mnajua? Naam. Na kuulizeni, hawa walimu wa madrasa hawa ni majini? Wamepanga hawajapanga? Wamepanga. Je, tunawaangalia maisha yao? Maisha mabaya mno, wanaishi maisha mabaya. Ukimchukua mwalimu wa madrasa ukijumlisha na imamu, ukiwaweka pamoja, ukiwatazama, unaombea dua, Allahumma ighfir lahum warhamhum. Taaban. Au adhini ndio usiseme Fatiha, au fanya usafi ndio kabisa. Ndugu zangu Waislamu, niwaambie kitu. Shekhe ama imam, mwalimu wa madrasa, akiwa smart safi, anavaa vizuri na akiwa ananukia nukia, anaonekana mganga, si ndio? Lakini akionekana anavaa nguo mbaya mbaya, yuko mchafu mchafu, ustazi huyo wa madrasa huyo, ustazi wetu, yani ustazi wa madrasa aonekane mchafu mchafu. Ukiangalia zile eboebo zile, Waarabu wanasema shipship. Ukiangalia eboebo inawezekana zimenunuliwa katika awamu ya tatu, yuko taabani. Ndugu zangu, ada ya madrasa zetu buku 2, sawa si sawa? Madrasa nyingine jero, lakini hatutoi. Ni kweli si kweli? Imam, kuna msikiti mmoja unaswalishwa na shemeji yangu mmoja kutoka Tanga. Yule bana nimemkuta ana gari. Ngoja niwaambie ukweli. Nimemkuta ana gari. Gari nzuri sana, aina ya Harrier. Akashuka yule bana na alikuwa amevaa mawani meusi kama ya kijasusi yale. Nikamwambia mwamwe, asalamu alaykum, asalamu. Ah, vipi? Mbona unanitisha? Akaambia, akansoma akaambia dhalika fadlullahi yuti man yasha. Ananionyesha kwenye gari. Ambia hii ndio fadhila Mungu anampa amtakaye. Yaani Mungu anampa amtakaye, sio kila mtu. Hivi unajua kuna watu mpaka watakufa wanakwenda kaburi hawajawahi hata kununua baiskeli. Nalijua? Na kuna watu tangu anazaliwa mpaka anakufa ni mtu wa magari. Mnalijua hilo? Wewe unaweza ukakaa ukasoma Qur'ani ukapiga nyiradi zote, Mungu hakupigani. Mungu anampa amtakaye, ana hikma zake. Sasa nikamwambia bwana, hii gari hujafanyiwa mahesabu msikitini kwako? Akaambia bwana, hii nimepewa na mtu. Naambiwa nenda showroom kachukue gari pale. Chukua mfano yule bwana driver Ahmadi, nimemkodisha kutoka pale Kariakoo mtaa Mkunguni. Nikamwambia bwana, nipeleke mwenye mkuu na muhadhara leo. Amenileta mpaka hapa. Kwa zamani si tungepanda punda, sio? Sasa hivi tumepanda nini? Nimekodisha gari. Kwa mfano ukinikuta mimi ninaendesha gari, kwa mfano Harrier, au naendesha Alphard, au naendesha Wish, ukinikuta ile gari, je, shekhe, Utaniamini utaniamini? Sema shehe sio mwenzetu huyo. Shanunuliwa huyo. Swali, kanunuliwa na nani? Na ukimwona mtu ananunuliwa ujue na nini? Ana thamani. Hivi kama ningekula winga kutoka Kariakoo mpaka hapa nikala winga, sawa? Ningekula winga au nikatembea mwendo wa yellow page mwanangu. Yellow page, yellow page, yellow page, yellow page mpaka hapa. Anayenikuta njiani sasa sema, Sheikh Rusaganya mcha Mungu. La, kama swahaba. Oya, acha hizo. Una uswahaba kutembea kwa mguu? Never. Hakuna hiyo bwana. Hakuna. Hiyo hakuna bwana. Yaani ukitembea kwa mguu mcha Mungu. Sheikh huyo sema, Sheikh mcha Mungu bwana hapendi makubwa. Asalala. Aka. Haiwezekani hiyo. Juzi kwenye ule msikiti khutba ya Ijumaa nilimtaja Sheikh Suleiman Imran Kilemile rahimahullah. Alifanya kitu cha ujasiri sana. Amenisimulia mwenyewe, tuko wawili. Tuko tunazungumzia namna walimu wa Qur'an na maimamu mashekhe wasivyokuwa na thamani. Alimkuta mwalimu wa madrasa pale Chang'ombe polisi, yuko kwenye gari yake Sheikh Kilemile rahimahullah. Ambia Sheikh, nimemkuta mwalimu yuko na watoto wa madrasa na dufu wanakula winga. Nikamwambia dereva, hebu simama. Akamsimamisha dereva wake. Akamwambia ustadhi, asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Hakumjua kama hakujitambulisha. Unakwenda wapi? Akamwambia kuna harusi huko, kuna maulidi. Akamwambia sasa mbona unatembea kwa mguu? Akasema eh. Umepewa shilingi ngapi? 50,000. Akamwambia chukua 100,000. Rudisha watoto madrasa. MC gari ya kukata viuno wanapewa shilingi ngapi ili aje kwenye harusi? Shilingi ngapi? Kwa uchache sana 300,000. Kweli si kweli? Mwalimu wa madrasa anapewa 50,000. Ni sahihi? Sasa walimu wa Qur'ani wanaishi maisha mabaya. Hebu ndugu zangu, wajitokeze watu wawili, watatu, wanne. Sawa? Mnagawana madrasa. Bana, wewe na wewe chukua zile madrasa. Mimi na huyu bana tunachukua hizi madrasa. Ustadhi, wewe fundisha hawa watoto, siwaulize chochote, wamekuletea wakuletea zako. Lakini ikifika tarehe, mimi na wewe namba hii hapa. Namwagizia mtu atakwambia kiasi fulani. Fanya kazi, watoto wetu watasomeshwa. Lakini wallahi walimu wa madrasa akitaka kulazimisha kuomba ada, ambia maustazi mnapenda hela sana. Maustazi wana, sio ustadhi, maustazi. Sio ustadhi, ustaz. Unajua kuna namna ya kejeli? Ustaz, sio ustadhi. Halafu mwalimu wa madrasa kwa lugha ya Kiarabu hawezi kuwa ustadh. Ustadhi ni profesa. Mwalimu wa madrasa wapi awe profesa? Sema ni muallimun au mudarris bas. Sawa. Sasa hawa watu wafuturishwe. Ndugu zangu, katika mambo ambayo yanaweza yakaharibu funga zetu, tarkul hujri min alkalam, kuacha maneno mabaya, maneno machafu, maneno mabaya, maneno machafu. Qala ahlul ilm, hujr min alkalam ni nini? Wakasema kashatmi, kama kutukana, walkadhib, kusema uongo, walghiba, na kusengenya, wanamima, na kufitinisha. Walghiba, kusengenya ama kuteta. Ukienda Kenya ukisema kuteta, umekwenda maana nyingine. Wanteta sana hawa. Sio kama wamesengenya, yani wamezozana, wamegombana. Tumeelewana vizuri? Usije lazima ulijue hilo. Sababu ndugu zangu wa Kenya, nimeishi miaka 8 kule na nimesoma kule kule katika maeneo ambayo nimepata heshima angalau ya kujua kwamba na mimi naweza kuisoma Qur'an ni Mombasa, siwezi kuisahau. Mahad Kisauni, Sheikh Sirajur Rahman Nadwi Al-Qadhi rahimahullah na Sheikh Muhammad Aslam, Sheikh Yasin pamoja na mashekhe wengine. Sasa kashatmi, kutukana, wanamima, kufitinisha ama kuhamisha maneno. Mfano, nayatoa maneno pale kwa baba, anasema anasema anasema, Nayaleta hapa kwa makaka. Makaka namueleza, anakasirika, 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 anasoma maneno mabaya. Mimi nayatoa kwa makaka, nayaleta hapa kwa baba. Mwisho hawa watu wanagombana, wanatukanana, yani wanawekana kwenye uadui mbaya. Huyu ni namam, mfitinishaji. Ama kwa mfano unapeleka maneno ya uongo kwa bosi, mfanyakazi mwenzio anafukuzwa mpaka ananyimwa mafao. Mnanielewa vizuri? Nazungumza vitu viko hai. Ama unachonganisha wanafamilia, unayatoa maneno mtaa wa Uweje unayapeleka mtaa wa Idrisa, unayatoa mtaa wa Idrisa unayapeleka mtaa wa Donge. Mtu mmoja huyo Chakubimbi, huyu ni namam. Sasa kutukana, ndugu zangu, katika watu wanaoongoza kwa kutukana, 99.5% madreva, bodaboda, daladala, bajaji, vikirikuu au ndio vikiri, madereva wa mabasi. Na madereva wanapogombana barabarani, manake katika watu wenye bifu barabarani ni madereva. Unajua madereva wanapokuwa barabarani wanagombana kama wakewenza. Madereva barabarani kama wakewenza. Unajua kwa nini wanafanana wakewenza madereva? Kwa sababu kila dereva anataka barabara iwe ya nani? Ya kwake yeye, na mambo yote ayatumie yeye. Basi wanafanana wakewenza. Sasa hivi sasa dereva na dereva wakikosana ni matusi. Anayetukanwa kwa 99% duniani ni nani? Mama. Ndugu zangu, na hapa wallahi, mama ana thamani kuliko nchi yako ya Tanzania. Mama ana thamani kuliko chama chako. Mama ana thamani kuliko klabu yako yoyote ya mpira. Mama, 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 kisha baba. Mtu mmoja alikwenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, inna li abawani, mimi nina wazazi wawili. Haya, katika hawa wazazi wawili yupi ambaye hasa anaongoza kwa thamani kwangu? Mtume akamwambia, ummuka, mama yako. Yule bwana akamrudia tena, ya Rasulullah, baba na mama. Mtume akamwambia, ummuka, mama yako. Yule bwana akamrudia Rasulullah mara ya tatu. Mtume akamwambia, ummuka, mama yako. Yule bwana akamrudia mara ya nne. Mtume akamwambia, abuka. Baba ana nafasi tatu. Mnajua kwa sisi wanamume, mtoto kama anamnini mama sana, tuna maindi hatumaindi wanaume? Naam, tunasema hili toto kama mama yake, hili akili zake kama mama yake. Kwa mfano kama una shilingi 100,000 kiusahihi, katika 100,000 unazigawaje? Mama ampe 60,000, baba ampe 40,000. Lakini baba akijua umekwisha shughuli, bifu. Angalia mtoto hili, yaani akili yake ya kila wakati mama yake tu, mama yake. Limempa mama yake 60,000, eti mimi ananipa 40,000. Sikundharau huko. Mama, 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 kisha nani? Baba. Halafu wazazi wawili katika Qur'an wametajwa mara 8 katika sura 15 katika Qur'an. Itafute nchi yako imetajwa wapi? Sasa katika mambo ambayo ni kutukana, ndugu zangu, kutukana ni tatizo kubwa sana, na kusema uongo ni tatizo kubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi anasimulia Abu Huraira, ni katika Sahih Bukhari, hadithi 1804. Mtume anasema, man lam yada qawla zur, Muislam aliyefunga ikiwa hatoacha kusema uongo, wala amalu bihi, na kuutumia ule uongo, falaisa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharaba, Allah hana shida na funga yake. Wauza viazi, wauza mkaa, wauza miogo, wauza magimbi, siku nyingine wauza simu. Ambia hii bana, hii automatic kabisa hii, yani wiki nzima hujachaji simu, lakini ile simu siku mbili chaji imekwisha. Ama anakwambia huu mchele maji tu umeiva, anakwambia nazi ina tu ili nazi ya mafia hii, kumbe haina. Mchele wa Mbeya huu unanukia kama nini. Tena anakuongezea, ambia hata ukiwa Mbezi unapikwa, wewe upo Kariakoo unasikia harufu. Uongo huu.
Sasa Muislamu umefunga ni haramu. Lakini walghiba, na kusengenya. Ndugu zangu, kusengenya ni tatizo kubwa mno sana sana. Yaani kusengenya hakuna mkubwa wala mdogo, na ni biashara nzito sana mpaka hata kwa sisi masheikh. Nani anaokoka na kusengenya? Ni tatizo kubwa sana. Na siku nyingine unasengenya msikitini. Salamu alaykum warahmatullah. Ndugu zangu, kama kawaida hapa msikitini kwetu tumezoea kutoa sadaka. Kwa hiyo tunakuombeni sadaka kwa ajili ya huduma mbalimbali za msikiti. Mmoja anambonyeza mwenzake. Sikia huyo kishaanza kuomba huyo. Umesengenya. Na haya yanafanyika misikitini. Anaomba. Yaani msikiti huu bana kwa kuomba huu. Msikiti huu kwa kuomba. Hasa yule shehe yule. Inawezekana watu wanatawadha kule sema, bana, nimesikia jamaa yako kishaanza huko. Bana ndio yule yule anaomba mchango. Mmesengenya na huku mnatawadha. Sisi tumeelewana vizuri. Tumeelewana? Kwa ina maana umekula nyama. Mwenyezi Mungu katika sura ya 49 aya 12 anasema ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maita, hivi mmoja wenu yupo tayari kula nyama ya ndugu yake mzoga? Fakarihtumuhu, fakarihtumuhu ni kitendo kibaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi anaisimulia Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, Mtume anasema lamma urija bi, nilipopelekwa mbinguni katika Isra na Mi'raj, marartu biqaumin, niliwapita watu, lahum atfaru min nuhas, wana kucha za shaba, yakhmishuna wujuhahum wa sudurahum, walikuwa wanachana nyuso zao, wanakwaruza nyuso zao na yani kucha ni shaba na wanajichana. Mtume ni mgeni, na siku zote mtu mgeni uwe na adabu ya kuwauliza wenyeji, hasa unapokuwa umealikwa, usijifanye kimbelembele, hata kama unajua wakati mwingine ni vizuri kuuliza. Mtume akamuuliza Jibril, man haula ya Jibril? Jibril, hawa ni nani? Akaambia haula alladhina yaakuluna luhuma nnasi wa yaqauna fi a'radihim, rawahu Abu Daud. Hawa ni wale ambao katika umati wako wanakula nyama za watu na wanaingia kuzungumzia utu wao. Unaanza kumsengenya mtu, unamsengenya mtu. Hadithi nyingine katika Musnad Ahmad, an Jabir radhiyallahu anhu, hadithi inasimuliwa na Jabir, Allah awe radhi naye. Jabir ibn Abdullah anasema kunna ma'a rasulillah, siku moja tulikuwa na mtume, walikuwa na mtume masahaba akiwepo Jabir. Fartafaat rihun muntina, ikatokea harufu yenye kunuka, ikatokea harufu mbaya inatoka kama mzoga mzoga. Faqala Rasulullah, mtume akauliza masahaba, atadruna ma hadhihi rih, hii harufu mbaya mnainusa, mnajua ni harufu ya nini? Mtume akawaambia hadhihi rihu alladhina yaghtabuna almu'minin, hii ni harufu ya watu ambao wanawasengenya waumini wenzao. Ina maana ni harufu imetoka kinywani. Rawahu Ahmad wa ruwatuhu thiqat, kadha qala al-Imam al-Mundhiri rahimahullah. Ndugu zangu katika imani, hapa tunapata mafundisho kwamba kusengenya kuna haribu saumu zetu, tunaharibu saumu zetu na ni ugonjwa mkubwa mno. Ndugu zangu, siku moja kuna kisa kipo katika Ihyaul Ulum ya Imam Al-Ghazali rahimahullah, ukurasa 1598, chapa ya Daru Sha'b bil Qahira. Kisikilizeni hicho kisa alafu nimalize muhadhara wangu. Rawa Khalid ar-Rabi'i, anasimulia Imam huyu Khalid ar-Rabi'i katika Tabi'i, asema qal kuntu fil masjid al-jami', siku moja nilikuwa katika msikiti unaoswaliwa jamaa kama huu, yuko msikitini. Fatanawalu rajulan, wakaanza kumsengenya mtu msikitini hapo, akawaona na akawasikia. Anasema fanahaituhum an dhalika, nikawakataza kusengenya, nikamwambia jamani, kwa nini mnasengenya? Haifai, na mpo msikitini mnamsengenya mwenzenu. Anasema fakafu au fakufu, wakaacha. Wa akhadhu fi ghairihi, wakaendelea na mazungumzo mengine baada ya kuambia kusengenya ni dhambi.
Wakaendelea mazungumzo mengine. Thumma adu ilaihi, kisha wakarudia kwa yule yule kumsengenya tena. Sasa anasema fadakhaltu ma'ahum fi shay'in min amrihi, na mimi nikashiriki, nikanogewa na kule kusengenya. Siku nyingine watu wanasema bana, kweli rafiki yangu yule jamaa, muone vile vile, akanogewa. Baada ya kuwa wameshatoka msikitini, wamerudi nyumbani, amelala. Anasema faraaitu tilka lailat fil manam, nikaoteshwa katika ule usiku, katika usingizi. Nini alichooteshwa? Asema kaanni jaani rajulun aswad, nikaona kama nimejiliwa na mtu mweusi, tawilun, jitu jeusi ama refu, wa ma'ahu tabaqun, na alikuwa na sahani, alaihi qit'atu min lahm, lile sahani la kipande cha nyama, tena nyama yenyewe ni nini? Khinziri ya nguruwe. Faqala li, lile jamaa lililoliota usingizini analiona, likaniambia kul kul, kula. Faqult la akuluhu, siwezi kula hii nyama. Akamrudia tena akamwambia kul, kula. Akaambia la akulu. Fantaharani intiharan shadida, akanifokea sana. Waqala, lile jamaa likamwambia yule bwana Khalid Ribi, yuko usingizini anaota, qad akalta ma huwa sharru minhu, umekula nyama mbaya kuliko hii. Unakataaje hii nyama ya nguruwe? Hii ni nyama ya nguruwe, lakini umekula nyama mbaya kuliko ya nguruwe. Sasa anaeleza kilichomtokea katika ndoto. Faja'ala yadussuhu fi fami, akawa na ile nyama aliyokuwa nayo nguruwe anaisindilia kinywani kwake usingizini hapo kwenye ndoto. Hatta staiqadhtu min manami, mpaka nikaamka kutoka katika usingizi. Fawallahi, na hapa anasimulia sasa, laqad makathtu 30 yawman au 40 yawman ma akaltu ta'aman illa wajadtu ta'ma dhalika al-lahmu wa natnahu fi fami. Asema nilikaa tangu nimeota hiyo ndoto mwezi mzima au mwezi mzima na siku 10, kila ni kile chakula nasikia harufu ya chakula ya nyama iliyooza kinywani. Yani chakula chochote ya kila anasikia harufu ya nyama iliyooza. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya ile nyama aliyolishwa. Ipo katika Imam al-Baihaqi fi Shu'b al-Iman. Ndugu zangu, hapa tunapata mafundisho kwamba kusengenya ni katika madhambi makubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja Hussein ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhuma sami'a rajulan yaghtabu akhar. Mtoto Ali ibn Abi Talib siku moja alimsikia mtu anamsengenya mwenzake. Faqala lahu, akamwambia bane, wewe unamsengenya mwenzio, iyyaka walghiba, jiepushe na kusengenya. Fa innaha, hakika kusengenya, idamul kilabi, ni nyama ya mbwa. Ipo katika Ihya Ulumuddin ya Imam Al-Ghazali, ni nyama ya mbwa, acha kusengenya, ni vibaya. Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma anasema, idha aradta an tadhkura uyuba sahibik, ukitaka kutaja aibu za mwenzio, fadhkur uyubaka, kwanza kumbuka yako. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, haya ni mambo ambayo yanaharibu, ni mambo ya karaha, ni karaha lakini inaharibu funga yetu, inaweza ikapelekea funga ikaenda pahala pabaya. Kwa sababu Mtume amesema man lam yada qawla zur, Muislamu ambaye hatoacha kusema uongo, basi Mwenyezi Mungu hana shida na funga yake. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu, tulinde vinywa vyetu, masikio yetu. Ina maana kusengenya hakuishii tu ndani ya Ramadhani. Tujitahidi, lau kama ni biashara kubwa sana duniani, lakini kuna wakati Muislamu anaruhusiwa kusengenya. Kuna wakati Muislamu anaruhusiwa kusengenya. Wakati gani anaruhusiwa kusengenya? Wakati wa posa unaruhusiwa kusengenya. Kijana ameleta posa nyumbani, lazima tumle nyama huyu. Na kumla nyama maana yake tuna huyu bwana ni nani, imekuwaje, amefanyaje, lazima tumle nyama. Ni jaiz. Fatima bintul Qais radhiyallahu anha siku moja alikwenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, inna Muawiya wa Aba Jahmi nakahani, Muawiya na Abu Jahmi wameleta posa, Kati ya Abu Jahmi na Muawiya, nani mnaona ni sahihi aje kufunga ndoa na mimi? Mtume akamwambia, amma Muawiya fasalu. Huyu Muawiya, wakati huo Muawiya hayupo pale na Abu Jahmi hayupo pale, lakini wapo Rasulullah na Fatima. Amekwenda kumuuliza Fatima bintul Qais, akamwambia huyu Muawiya hivi sasa kipesa sio vizuri, ndoa haiwezi, lakini huyu Abu Jahmi fala yadh'u asahu an atiqi, huyu Abu Jahmi fimbo yake haitoki begani. Ankihi Usama, na kushauri Usama anatafuta mchumba, olewa na Usama. Kwa nini fimbo yake haitoki begani? Wanachuoni Imamu Nawawi rahimahullah katika Sahih Muslim anasema wafihi ta'wilan, kuna tafsiri mbili kuhusu Abu Jahmi kwamba fimbo yake haitoki begani. At-ta'wilu al-awwal, tafsiri ya kwanza, likathrat asfari, anasafiri sana, anamuacha mkewe, anakuwa mpweke, kwa hiyo anakuwa na misi bebi, anakuwa hayupo muda mrefu. Maana ya kwanza. Maana ya pili, likathrat darbihi linnisa, anapiga wanawake. Kwa hiyo wakati wa uchumba inajuzu tusome, tuzitafute dosari za mchumba. Ima ni mtoto wetu huyu bwana atuambia nimepata mchumba, tena mchumba mwenyewe yuko chuoni, ambia sawa, tutajitahidi katika wale wale rafiki zake tumpate yule mchumba tuweze kujua wasifu wake. Hapo inajuzu. Wakati gani inajuzu kusengenya? Mtaani kuna mtu anakaba, anawanyang'anya watu simu, sawa, na tumeshamjua. Baada ya kumchunguza tunakwenda polisi kwamba bana, mtaani kuna mtu anakaba, sawa, yule bwana hayupo pale, siko kwamba anakaba, ni kweli tumepata ushahidi. Kwa hiyo kile kitendo si kusengenya, kwa sababu tunaondoa madhara kwa watu. Tatu, inajuzu kusengenya inapokuwa mtu anakwenda kwa kadhi ama anakwenda kwa shekhe, anamfuata Shekhe Juma au Shekhe Mwaita, ama anakwenda kwa shekhe kule, bwana, mimi na mke wangu tuko hivi tuko hivi tuko hivi, mke wangu ananifanyia, au mume anasema, mwanamke anasema bwana, mimi mume wangu anafanya hivi anafanya hivi, naomba utusaidie. Anawaita. Haya ni maeneo ambayo inajuzu, kwa sababu ni maneno, ni mambo ambayo yana maslaha. Hindu mke Abu Sufyan alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, mkweo Abu Sufyan rajulun shahih, jamaa anabana sana matumizi nyumbani, hatowi, la yu'tini ma yakfini wa waladi, hatoi matumizi ya kutosha nyumbani. Mtume akampa ushauri mama mkwe, kwa sababu Mtume alimuoa nani? Habiba, Ummu Habiba bintu Abi Sufyan, ambaye ni Ramla mtoto wa Abi Sufyan. Mtume alimuoa, kwa ina maana ni mkwewe Mtume. Mtume akamwambia mama mkwe, khudhi ma yakfiki wa waladaki bil ma'ruf. Abu Sufyan ba mkwe akining'iniza nguo pale, tazama mfukoni kuna kiasi gani, chukua kinachohitajika ili kukidhi pahala palipopungua katika mahitaji ya nyumbani na watoto, kilichobakia mwachie yeye mwenyewe. Kwa hiyo katika maeneo haya inajuzu, lakini kinyume cha hivyo hapana, ni kusengenya, ni haramu, kuna haribu funga zetu. Allah atupe afya njema, atuondolee maradhi katika familia zetu, atuondolee maradhi katika nchi yetu, awape afya njema wagonjwa waliopo hospitali. Allah atufungulie kheri na riziki zetu. Mwenyezi Mungu awajalie wale ambao wananyoosha mikono yao katika khairati, Allah afungue biashara zao, anyoshe biashara zao. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Mwenye heshima, tabia zake ni njema, aliyetoka kwa karima. Karibu sana